Bana, karibu sana mtazamaji, tuzungumze mengi ya kimichezo. Nipo na Mnandi Junior, miongoni mwa mashabiki ambao wamefanya vizuri sana. Amesema kwamba Steve Barker anapaswa ajirekebishe kuelekea katika mchezo dhidi ya Azam FC. Mzee wangu, upo vizuri?
Namshukuru Mungu.
Mambo yanasonga Bana, Beka anabidi afanye nini mchezo dhidi ya Azam FC, kwa sababu hii michezo miwili imeonekana kama analeta masiara hivi.
kama kawa. Anataka kuleta mzaha mzaha. Sasa akileta mzaha mzaha mwisho wake atatumbua usaha. Sasa wakati akitumbua usaha tena atabaki. Maana ishakuwa shida hiyo. Kwa binafsi lazima ajipange sawa sawa, atambue kwamba Azam ni timu kubwa kwenye ardhi ya Tanzania. Ni timu ndogo kwenye bara la Afrika, lakini kwa Tanzania ni timu kubwa. Ni timu ambayo inaonyesha ushindani kwenye NBC Premier League na mashindano mengine ambayo tunakutana nayo ikiwemo haya mashindano ya Mapinduzi Cup, Muungano Cup. Sio timu rahisi rahisi. Tuliwafunga kwenye Muungano Cup msimu mmoja nyuma uliopita. Tuliwafunga pale pale New Amaan Zanzibar, tukachukua kombe kwa goli 1-0. Naamini wanahitaji msimu tunakutana kwenye Mapinduzi Cup, hawataki masiala. Wanahitaji wahakikishe kwamba wanarudisha heshima yao ambaye wao tayari ndio wanaongoza kwa kulibeba kombe lile mara nyingi. Azam wanaongoza kubeba kombe mara nyingi, wamechukua mara 5, ambaye Simba mara 4, mtani wetu wamechukua mara 3. Kwa hiyo tupambane, tuhakikishe kwamba sisi tunaenda kuvunja ule ufalme wao Azam, turudi sisi kama vinara kama tulivyokuwa kwenye misimu iliyofuata. Kwa hiyo Steven Barker, ingia kwa tahadhari kubwa, ingia kwa hekima kubwa. Ukiwaletea dharau, mwisho wa siku inawezekana ukaoneshwa mlango wa kutokea, ukaja hapa Benjamin Mkapa, watu wale wanakusafirisha kuelekea kwako ulikotoka. Maana umekusanya jopo lako lote la kutoka South Africa, umekuja nalo kufanya kazi. Hakikisha kwamba hao uliokuja nao kufanya kazi wakupe support kubwa, wakupe ushirikiano wa kutosha, na hapa upate ushirikiano wa kutosha na hao ambao wamekuajiri. Lakini sasa sambuka hao wamekuajiri, lakini nyuma kuna mashabiki, nyuma kuna wanachama ambao wao lengo lao ni kuisupport timu na kuhitaji furaha uwanjani. Lakini wakija kusupport timu furaha wameikosa, kinachofuata maneno, ziaka, kebei, kila kitu vitafuata wewe. Kwa hiyo tahadhari nakupa mapema. Pambana kwa jasho na damu, hakikisha kwenye mechi hiyo dhidi ya Azam siku ya Alhamisi unapata matokeo kwenye uwanja New Amaan Zanzibar. Ukikosa matokeo basi kelele za wanasimba utazisikia.
Kwani mmemleta Barker kwa ajili ya Mapinduzi Cup?
Si ndio kipimo chake cha kwanza? Interview kapewa. Akishindwa kufaulu hii interview anabaki anafanya nini? Maana hatutoshi. Kama yule kaondoka tu, kaja kwenye mechi hizi moja kwa moja international kapata matokeo baadhi ya mechi, baada hapo kaja kupoteza kwenye mechi mbili watu wakamuondoa. Sasa na yeye binafsi ajipange mapema. Akipotea hapa maana yake hastahili kwenda kwenye mashindano makubwa, maana yake anaonekana huyu bado mwanafunzi. Mtu mkubwa maana yake haya mashindano madogo lazima aoneshe ukubwa wake.
Hizi mechi mbili ameonekana akiwapa nafasi vijana Mnandi, wale vijana ambao wapate nafasi imeonekana amewaamini na kuwapa nafasi.
Ndio hao akawape nafasi dhidi ya Azam. Hao vijana ambao kawapa nafasi. Ambaye sana sana jana akawapa nafasi. Basi akawape nafasi dhidi ya Azam. Watampa kitu anachokitaka yeye. Sikawapa nafasi jana akawachukulia wale fufuni wepesi, na kati kwenye ligi ya Zanzibar wao kwa nafasi ya pili, maana sio timu nyepesi kama wanavyofikiria. Kwa hiyo binafsi walikuwa na uwezo kutudhalilisha wale. Kwa hiyo naamini kama wale kawaamini na walimpa kitu jana, basi aende akawaamini kwenye mchezo dhidi ya Azam, afu aone nini kitamkuta. Kama yeye ndo mipango yake, viongozi hawajakubaliana nacho alichokifanya yeye kwamba akapange wale, basi moja kwa moja huyo utakuta tu pengine anapanda ndege kule kule anaondoka.
Kwa sababu ukisikiza maneno ya nazungumzia Hashim Ibwe, lakini Zaka Zakazi inaonekana hii mechi pia wanaitaka. Kama walimfunga mchezo wa mwisho wa ligi kuu soka Tanzania bara magoli mawili, wanaona wamemizoea sasa, wanamiweza.
Na wao wataka kwenda kudhihirisha. Je, tulivyofunga zile goli mbili tulibahatisha? Maana wenyewe kama maneno wamezungumza mengi kama vile wametubahatisha, sababu magoli yamefungwa dakika za jioni yote mawili. Kwa hiyo wanataka kuja kurudia pale pale. Je, tulibahatisha au tuliwafungwa kwa uwezo? Kwa hiyo naamini binafsi haitakuwa mechi nyepesi. Maana ni mechi ya ushindani, ni mechi ya kimkakati. Tupambane, tuhakikishe tunaenda kutengeneza heshima yetu. Lakini ukiona tunapotea kwenye mchezo huo, maana Azam wataona sisi msimu huu ni mwembe wao wa uani. Yaani kokote tuwapolifikisha wao wanalianzisha. Kwa hiyo naamini binafsi Steven Barker ana kibarua kikubwa, ana kibarua kizito. Kama anaamini vijana, basi aende na vijana. Ila baada ya mechi ikienda tofauti, maneno atayasikia. Mimi nipo hapa. Mimi sio mzungumzaji kwamba kulaumu makocha, mimi sio level zangu za kulaumu makocha. Mimi nitaangalia shida ilipo nitaenda kulaumu, lakini kwa mapungufu ambayo nimeona kwenye mchezo wa jana, kwa kuwatumia zaidi vijana na kuwaacha wale watu muhimu ambao ataenda nao kwenye mchezo dhidi ya Azam, kawaweka bench. Sasa anataka kuwatumia kwenye sehemu gani? Kwenye mazoezi. Sababu mtu kama Bajaber ilikuwa mtumie siku ya jana ili amuone kwamba ana kiwango cha muendelezo, maana ndo mtu wake mechi yake ya kwanza kama mtumie iliyopita na kascore, na yeye ndo kaipa Simba nafasi ya kwenda na hatua inayofuata kwenye mchezo wa pili. Lakini binafsi kamweka benchi mechi mpaka imeisha, na angekuwa labda ana majeraha asingepasha. Nimemwona anapasha muda wote, lakini hakutaka kumpa nafasi, akaendelea kuwapa nafasi vijana. Sasa kama kawapa nafasi vijana, hao ndo akawatumie kwenye mchezo dhidi ya Azam. So amemuonyesha kitu, akawatumia dhidi ya Azam, lakini kitakachomkuta atajua. Yaani kitakachomkuta atajua, lakini naamini binafsi au vijana hawataki kuonekana kwenye mchezo dhidi ya Azam. Dhidi ya Azam weka watu mguu wa shingo mguu wa roho, weka watu kweli. Na wale wengine walikuwa na timu watakuwa washarudi. Weka watu.
Mnawahitaji.
Tunawahitaji. Hiyo sio mechi nyepesi, tunataka kurudisha heshima. Zile goli mbili tulofungwa kwenye ligi tumepoteza alama 3, imetuuma sana.
Lipe kisasi.
Tukalipe kisasi hata kule ili tukakutane na hao bwaga bwaga hao. Tukakutane nao ili tukamalizane nao.
Mnalihitaji kombe la Mapinduzi.
Kwa nini tusilihitaji? Tunalihitaji ili twende tukalevel scoreboard zidi sisi na Azam. Sababu Azam amebeba mara tano. Kwa hiyo maana tukiichukua tunaenda ku level scoreboard.
Na mlivyokuwa na uhaba wa makombe.
Tuna uhaba wa makombe binafsi. Kombe mpaka sasa hivi tunajivunia sisi tu tumebeba mashabiki. Yaani mpaka sasa Simba Sports tumebeba sisi tu mashabiki.
Kwa mnataka muanze mwaka 2026.
Kama tumeanza sisi mashabiki kubeba kombe, basi tunahitaji msimu huu mpya unaoanza basi tuhakikishe kwamba tunaanza nao vizuri kwa klabu yetu naye ikabebe ubingwa. Hayo ndio malengo yetu makubwa.
Sawa, Steve Barker inabidi afanye vizuri hata pia kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni kitu ambacho umekizungumza mwanzoni mnani.
Kufanya vizuri kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika ndo sehemu ya ndoto zetu, ndo sehemu ya maisha yetu. Mimi binafsi tumekosa ubingwa mara 4 mfululizo hapa nyumbani, lakini mimi sikuumia zaidi kwa sababu kule naendelea kutengeneza heshima zaidi. Unajua hawa nyuma mwiko wangekuwa wanafanya kama tulivyofanya sisi ile misimu minne iliyopita. Sasa hizi binafsi sisi tungekuwa hata kwa kukaa hapa hatuna. Kwa sababu wao walikuwa wanapoteza hapa ndani, lakini pia hata kimataifa walikuwa hawafanyi vizuri. Lakini Simba alikuwa anafanya vizuri nyumbani, lakini alikuwa anafanya vizuri kimataifa. Kwa hiyo tuna utofauti sisi na wao. Yaani ni sawa sawa na mafuta na maji. Yaani anajitenga. Wao wanafanya vizuri ndani, lakini sisi tunafanya vizuri wapi? Kimataifa. Maana tunagawana nafasi. Umeona bwana, hapa ndani sisi wao tumewaachia wanabeba, lakini kule sisi tunafanya vizuri pamoja tubebi ubingwa, lakini tunafanya vizuri, tumekaa kwenye level nzuri kimataifa. Lakini msimu huu tukishindwa kufanya vizuri kimataifa na tukikosa labda ubingwa wa ndani, maana tutakosa heshima yetu. Tutaipata wapi heshima? Tutashika wapi? Maana kwa kushika hakuna. Kila sehemu nyuma mwiko atakuwa anafanyaje? Anapiga kelele. Kwa hiyo ninachokiamini binafsi, Steven Barker ana kazi kubwa sana ya kufanya kwenye klabu ya Simba kwa sababu amekuja wakati bahari imechafuka. Apambane kisawasawa, ahakikishe anapata kupata matokeo dhidi ya Esperance de Tunis. Hiyo ndio itarudisha heshima yetu.
Na ni kipindi cha usajili, inabidi Mo avunje benki kweli kweli, aone kwamba mnafanya vizuri kimataifa.
Mo anahitajika avunje benki, lakini sio kwa ajili ya kuongeza wachezaji wengi kwenye dirisha hili dogo, kwa sababu wachezaji waliokuwepo ni wengi na bado hawajapewa nafasi. Mechi tulizocheza za ligi ni mechi 5 kumbukumbu yangu, lakini mechi za kimataifa tulizocheza za kushindana ni mechi 2. Maana jumla ni mechi ngapi? Mechi 7 tu tulizocheza. Kwa hiyo binafsi bado tuna muda wa kusubiri hao wachezaji ambao wapo ili wapewe nafasi na waendelee kupambana kuisaidia klabu yetu.
Hamhitaji maboresho kuingia sababu anatajwa jina la Chama kwamba huenda akarejea.
Maboresho hawezi Na hata nikimsikiliza msemaji jana wakati anahojiwa baada ya mechi yetu ile na Fufuni ilivyoisha, vitu ambavyo kaviongea yeye mwenyewe anakuambia mimi nasikia tu kwenye mitandao. So unajua hawezi kuzungumza kitu ambaye hakiko official. Kwa hiyo mwenyewe amejibu kwa kuzunguka mbuyu, lakini ukisomea Cuba unajua kwamba hapa kuna kitu gani kinachoenda kufanyika. Na amesema kwamba si dirisha dogo tunaenda kufanya maboresho. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea, lakini kwenye hilo la kusikia si Chama si nini, ni tetesi tu zinazungumzwa na sisi tunaziona kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kama kiongozi anasema yeye anaziona kwenye mitandao ya kijamii na kati vitu vya ndani anavifahamu, maana yake yeye kazunguka mbuyu. Maneno haya atakuwa nizungumze mimi kama mwanachama na mshabiki wa klabu ya Simba, kwa sababu sipo ndani ya uongozi. Mimi ndio nitakuwa nizungumze maneno haya, lakini yeye kazungumza vile, yeye ni mtu wa ripoti ya klabu, hawezi kudhibitisha kwamba Chama kashasajiliwa Simba wakati bado official haijafanyika. Kwa hiyo binafsi atakuwa kashaivunjia taasisi yake heshima. Maana sio msemaji tena wa klabu, maana umekuwa wewe ni mshabiki, unatoa taarifa.
Mnataka ameambia ukweli kwamba
Sio kwamba anataka aseme ukweli, yani namlinda kwamba hakutakiwa kusema kwamba Chama kashasajiliwa ama la. Yani na yeye binafsi ana haki ya kujibu kama alivyojibu jana kwa waandishi wa habari, kwa sababu ni tetesi zinazungumzwa, anaziona kwenye vyombo vya habari. Lakini vikiwa official basi watakuja watatangaza, kwa sababu wapo wachezaji ambaye wanawawinda.
Sasa tumalize na hili, mnamwambiaje Mo sasa, tajiri wa timu, kwamba hili dirisha la usajili?
Kwenye dirisha hili la usajili binafsi si mwambii tu atumie nguvu kubwa kwenye kusajili, ni kubwa waangalie kwenye sehemu ya goalkeeping ambayo hiyo ndio atakuwa waiangalie kwa jicho la tatu, kwa sababu magolikipa wetu wawili ambaye tunawategemea kwenye timu yetu kubwa ambaye tayari saizi hawafanyi, wameshaumia, wamepata injury. Ukimwangalia Spider Kamala, lakini ukimwangalia Yakubu Suleiman Otto amepata injury, yeye amepata injury national team, yeye huko amepata injury kwenye klabu yake. Kwa hiyo naamini tuna uhitaji wa kuongeza sabu ya lazima, maana hii ni sabu ya lazima. Kwa hiyo lazima asajiliwe golikipa mwingine kwa ajili ya kuzi